Wangu Rahma, kweli umekusudia kweli kufanya hivi kweli? Sasa ndo nini sasa kunifika tu mpaka unafika tu unanihama mpaka kitanda? Lengo lako ndo nini sasa mke wangu? Eh? Dia. Lengo lako kitu gani? Mbona mimi sikuelewi? Maisha gani sasa tunayoishi haya? Hivi wewe ulijua kwamba mimi nataka nioe eti kwa sababu ya kupikiwa au kufuliwa? Eh? Mimi kufua naweza mwenyewe. Hata kupika pia naweza. Lakini sio lengo lilotaka mimi kuoa ndo hilo. Mbona nifanye hivi lakini mke wangu? Lengo la madhumuni yako sasa ni kitu gani? Hebu niambie lengo lako hasa wewe ni nini? Wewe maisha gani tunaishi sasa? Sasa kuna faida gani ya kuoa sasa? Sio mtu kae bachelor tu julikane moja kwamba mtu huna mke basi. Sasa nafika tu mimi kitanda kizima nalala peke yangu, wewe umelala zako chini. Ndio maana yake nini? Dia. Mke wangu. Mbona nifanya hivyo sasa? Mbona mimi nashindwa kuelewa sasa lengo lako nini sasa? Eh? Dia.
Niache Abdalla. Tena niache kabisa. Hivi wewe uliziki eh? Wewe mtu aina gani wewe? Nimekuachia kitanda lakini bado aya lala. Relax kwenye kitanda chote hiko. Na mimi mbona nimerelax hapa chini? Usinipige kelele.
Naam ndugu yangu bwana. Mimi bwana nimekuja mguu wa kwako bwana.
Ndio, karibu sana.
Yaani nimetoka nilipotoka nikasema bwana lazima nifike kwa ndugu yangu kwa sababu maji yashakuwa ya shingo brother.
Ndio.
Sasa sielewi brother, mdomo wangu unanuka au vipi?
Corona.
Ah, corona.
Corona, eh?
Basi brother bwana ndio hivyo bwana.
Ndio.
Ujio wangu bwana kuja kueleza shida zangu. Kwa sababu wewe ni kaka yangu, wewe ni ndugu yangu, lakini pia wewe ni mshauri wangu. Mimi ninapokuwa na tatizo brother, naamini unanisaidia mambo mengi sana. Nikaona bwana nije kwako bwana unipe ushauri.
Sawa, tatizo ni lipi? Au tatizo ni nini?
Ndugu yangu, tatizo nilokuwa nalo mimi kubwa zaidi nyumbani nikiwa mimi na mke wangu. Brother, huwezi ukaamini. Yaani mpaka sasa hivi takriban mwezi wa 4. Takriban mwezi wa 4 mimi kila ninapomuomba tendo brother, mimi hanielewi, hataki kunipa kabisa. Unajua brother, mimi nimeoa na kabla ya kuoa nilikuwa napikiwa, umeona, nilikuwa napata chakula, nilikuwa napata kufua, yani haya yote mimi nilikuwa natimiza. Kwa hiyo lengo la kuoa lilikuwa ndio lile, hakuna sababu nyingine ya kunifanya mimi nioe zaidi ya hiyo, kwa sababu nikisema nimeoa mtu akunifulia nitakuwa nimeoa dobi, nikisema nimeoa mtu akunipikia nitakuwa nimeoa mpishi mama ntilie. Sasa mimi lengo la kuoa ili nipate lile tendo, utulivu upatikane katika nafsi. Lakini brother, sasa hivi mwezi wa 4 hamna kitu brother. Hebu nipe ushauri brother, sijui nifanye kitu gani.
Kwanza pole sana. Ujue mdogo wangu, hakuna kitu kibaya sana kama mwanamume kunyimwa tendo la ndoa, ukizingatia ule ni mke wako. Mimi nimekuelewa. Lakini ili kusuluhisha hili swala inabidi mimi nikutane na shemeji.
Sawa.
Nimtafute shemeji kwa uvumba na ubani. Nijaribu kumdodosa na kumuuliza kiini cha problemu kunyimana ndoa, tendo la ndoa kwa maana nyingine. Sawa? Kwa nini mlale mzungu wa nne na nyie mtu na mke wake?
Na mimi naamini brother, ukienda wewe huenda akakufahamisha jambo gani linalosababisha mpaka mimi aninyime.
Usijali mdogo wangu, mimi si Mzaramo bwana na maneno mengi, siishi maneno.
Na ndio maana nikaja kwako.
Mimi Mzaramo pia bwana, sketi na blouse, sina problem.
Nashukuru sana kaka.
Kwa hiyo mimi nitajua tu tatizo liko wapi na nitasuluhisha tu mdogo wangu, usijali.
Brother, jambo likiisha bwana nitashukuru.
Kuwa na amani.
Nashukuru.
Tuwe hivi, tuwe kuwa na amani corona. Tuwe na amani, usijali.
Bwana corona.
Basi acha mimi
Basi.
nitamtafuta kwa wakati wangu.
Sawa.
Nikipata nafasi siku yote.
Aveta.
Kwa kweli mimi ninachokitaka kwamba niweke kwenye mstari mmoja. Mnyoke mwe kitu kimoja. Unaona bwana? Kuna vitu nimevipata fufununu chini kwa chini bado vinanitatanisha. Kweli sije nikuulize, lakini anyway. Shemeji, kuna vitu nimevisikia, kuna itrafu kidogo wewe na mumeo na Shabala kwamba mnapishana maneno, Viswahili vinapishana, mnapiga na vikumbo. Bana. Zaidi zaidi kabisa, mbaya zaidi nasikia kwamba mnalala na mzungu wa nne. Eti mumeo unamlalia mzungu wa nne. Hivi jamani, kweli shemeji jamani? Yule ni mumeo. Kama ni kweli unamlalia mzungu wa nne sawa sawa, umelala nje. Umemlalia nje mumeo. Shemeji. Inawezekana kweli? Hebu niambie. Kisa na mkasa.
Unajua shemeji, mimi na Bwana Abdalla tuna siri tu ndogo tu ndani ambayo inatuhusu mimi na yeye. Na isitoshe mimi siwezi kwenda kuiongea mbele ya hadhira ya watu. Kwa Bwana Abdalla yeye ana hasira tu za haraka haraka, lakini kwa kusema ugomvi, mimi na Bwana Abdalla tuna ugomvi wowote, tuko sawa tu. Ni hivyo tu shemeji yangu.
Sawa. Lakini hili swala la kusema labda mnalala mzungu wa nne sio la ukweli hilo. Na kwa nini mumeo mlalie mzungu wa nne? Unajua wanawake nyewe mna shida kweli. Corona, usishangae. Unaona bwana? Kwa hiyo kama ndio hivyo, inabidi mimi nimtafute Bwana Abdalla niweze kumuuliza hili swala, kwa sababu huwezi jua labda unajivutia wewe kwako. Naona bwana, lazima nipate ukweli kutoka kwa Bwana Abdalla. Lakini sio vyema na sio vizuri. Basi kama ndio hivyo shemeji, naomba isijirudie tena. Lakini anyway, acha mimi nikaongea na Bwana Abdalla nijue ukweli wake.
Sawa sawa.
Samahani shemeji kwa corona.
Bila samahani.
Corona. Haiwezekani mzee. Yaani haiwezekani. Ngoja nijikinge na corona. Wewe unaita mzaa mzaa. Unaona kama corona haipo? He. Corona ipo. Nikwambie kitu Abdalla. Unajua bwana, yani mimi sijaafiki kabisa wewe utoe talaka eti kwa sababu umenyimwa tendo la ndoa. Hata dini hairuhusu.
Sasa brother, unaona dogo hilo?
Kwa tendo la ndoa mtu na mke wake ni masuala ya kuongea. Ni swala dogo kwa kweli, sio kubwa. Lakini swala la kuongea. Hujamfumania kwa mtu mwingine amekuheshimu, naona bwana. Lakini sio direct utoe talaka eti Bwana Abdalla kwa sababu mkeo hakupi tendo la ndoa ama nalala mzungu wa nne. Haiswi. Sio kweli. Sio kweli Abdalla.
Sasa brother, mimi kila njia ninayotumia inafeli, kila njia ninayotumia inafeli. Brother, kusema kweli swali mimi nishachoka tayari. Bora hata nichukue maamuzi hayo, nitafanyaje sasa?
Solution nikwambie sasa. Muolee mke wa pili. Mtafutie mke mwenzake. Lakini kwanza ukaongee naye. Kaa naye vizuri, ongea naye mpaka afe. Sawa? Akishafa basi muolee mke wa pili. Atatulia. Sawa sawa na mtoto wa mwisho. Lado unasema huyu ndio kiviwanda nimemaliza, lakini mtafutie mdogo wake. Ile kudeka taacha.
Sijui. Kwa jinsi alivyo ninavyomjua mimi huyu. Tendo tu mkali, mimi kuongeza mke. Sasa kama namtukanisha.
Usiogope, mwanamume mara nyingi hawi na nidhamu ya ovyo kwa sababu yule ni mke, kichwa ni wewe baba.
Brother, nitajaribu.
Muolee.
Ingawa gumu, lakini nitajaribu.
Usijali.
Na itakapomaliza nitakuletea matokeo.
Usijali.
Nitafikisha ujumbe alafu nitakuletea matokeo.
Usijali baba, karibu sana.
Nashukuru sana. Najua nikijaga kwako brother, wasikosagi point yani. Lazima nipate.
Unakaa naye unamchekesha kidogo, jamani, mke wangu sina na nini la duniani. Utamwona analegea mwenyewe. Basi mme wangu, ila samahani, naomba usinisahau. Samahani, ila kwa kweli corona, samahani. Tuheshimu corona. Hatari.
Ustaz. Mheshimiwa. Hodi.
Nani tena?
Ahmad hapa.
Oh! Aliwata?
Na mheshimiwa Mawingu umejifungia eh?
Corona baba, corona.
Sasa kwa mfano mheshimiwa, hizi salamu za kugongeana hivi ndio unaenda sasa kwa baba mkwe, alafu namtaka zile za hivi, anakunyima mwanaye.
Nani nyime? Nife na corona mimi bila sababu? Nani nyime? Karibu sana ndugu yangu.
Nimetoka zangu msikitini, nilipopata simu yako nikasema hapa nitoke msikitini nije moja kwa moja hapa nyumbani kwako.
Ndio. Safi sana kijana wangu.
Maana nimeambia taa naye na usikatae wito.
Wito safi sana. Bwana Sheikh Hamadi, mimi nimekupigia simu, nimekuita, lakini kuna jambo la heri, jambo la busara, jambo la mbolea. Ndugu yako Sheikh Abdalla anataka kuoa mke wa pili.
Abdalla huyu shemeji yangu mimi.
Huyu huyu anataka kuongeza mke wa pili, anataka kuoa.
Maisha yenyewe yalivyo magumu haya, wenye wake mmoja mmoja tunatamani hata kuwaacha. Yeye anataka kuongeza mke wa pili. Tatizo kubwa ni nini?
Ngoja nikumegee siri, hiyo ni confidential issue. Tatizo kubwa bwana Abdalla ananyimwa unyumba. Ndiyo, yani ninamaanisha kwamba tendo la ndoa na yule mke wake. Sasa ameona bora mimi niongeze mke wa pili. Kusudio lake kubwa sana zaidi vile vile, mwezi wa Ramadhani unakuja huu, mwezi wa haki, ili aweze kumpikia iftari kama kuna problem kwa bibi mkubwa, bibi mdogo anampikia iftari ili asije akaribu funga yake.
Sifikiri kwamba mke wake anaweza akakurupuka tu akamnyima tendo la ndoa. Hakuna sababu inayokosa sababu ya msingi.
Ni kweli
Inawezekana mkewe ana sababu ya msingi ya kufanya hivi. Haiwezekani mtu amekubali kuolewa akakaa naye ndani bado. Hilo swala ni gumu sana.
sana. Sasa mimi ninachokuomba kitu kimoja, hebu wewe nenda kakae naye ukaongee naye vizuri, kwa sababu wewe ni shemeji yake, unamuweza. Wewe unamuweza wewe shemeji yake kuliko hata mimi mshenga wako, ila wewe utakuwa unamuweza
Mimi bwana Sheikh Abdalla namuweza vizuri sana.
sana sana.
Nataka nipite kwanza kwa mke wangu nyumbani nikaongee naye, maana mke wangu mimi ni mdogo wake na Sheikh Abdalla.
Ndio,
Ataenda kuzungumza na wifi yake vizuri sana, hata dadavua dadavua hapo tutapata jambo.
ndio. Na mimi ndo nishakupa sababu, ananyimwa unyumba, ananyimwa, wanalala mzungu wa nne, yani ile kuchikuchiotai hakuna. Unacheka una wazimu. Hiyo ni tatizo kubwa sana. Yaani mke wako kabisa wa ndoa kweli. Na hakuna tendo baya sana mwanamume kunyimwa tendo la ndoa. Ni pressure na BP.
Vipi shemeji, lakini anaendelea
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Haja yuko ana bafu, ana bafu.
Ni kitambo sijamuona, na yeye ni fundi wa kuchagua vitu vyeupe vyeupe.
Una wazimu. Hebu twende bwana.
Haya bwana.
Corona nipishie mbali. Haya bwana. Ukamshawishi Abdalla bwana. Hata kwa sababu yeye shemeji yake atakuelewa vizuri.
Haya bwana.
Karibu tena.
Kaka yako ana kila sababu ya kulalamika. Sio kwamba sitaki kumpa haki yangu ya ndoa. Ninaumia wifi yangu, ninaumia kutoka ndani ya moyo wangu. Najua wanandoa wengi au wanawake wengi lazima wapate haki zao za ndoa, lakini mimi mume wangu anakosa haki yake msingi, na ninajua sio tatizo hili ninalo mimi tu, hata wengine pia wanao na wanatamani kupata haki zao za msingi, lakini wanakosa. Ila niseme tu wifi yangu, cha kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo hii nipo katika ndoa yangu. Ninamshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Najua bila yeye wala nisingekuwepo mpaka leo kwenye ndoa yangu.
Pole sana wifi yangu, maradhi ni ibada katika hii dunia. Naamini hata wewe pia Mwenyezi Mungu amekupa mtihani huu ili uweze kukumbuka kuswali, kumkumbuka yeye pia. Pole sana. Nitakaa mimi na kaka yangu, nitamweleza kila kitu wifi. Pole wifi.
Inshallah.
Sasa mke wangu, baada ya hayo yote hayo, kwa jambo moja la muhimu sana nataka nikwambie. Nakuomba mke wangu kitu kimoja, kabla sijakwambia hili jambo, usinifikirie vibaya, bali ni imani yangu iliyonipelekea na hali yangu iliyonipelekea kufanya hivyo, kwa sababu bado nakupenda mke wangu na kuheshimu na kuthamini, na sitaki abadan hata siku moja uje usikie nimevunja heshima yako. Na wewe ni mshauri wangu, wewe ndo wa kusaidiana na mimi, na pia nimeona bora nikuambie kwa sababu sipendi uje usikie kwa watu kwamba Abdallah 1 2 3. Sipendi mke wangu jambo lenyewe kwamba Abdallah 1 2 3. Sipendi mke wangu jambo lenyewe, nataka kuongeza mke wa pili, na kuomba mke wangu niridhie katika hili, wala sifanyi hivi kwa kukomoa wewe wala kwa kuwafurahisha wengine, bali nafanya hivi kwa imani yangu. Kuomba mke wangu uridhie katika moyo wako hili jambo, kwa kutegemea zaidi thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia kwa kunisaidia mimi mume wako.
Sawa, nimekusikia Bwana Abdallah. Mimi siwezi kukataa kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema pia unaruhusiwa kuoa wanawake mpaka wanne. Na kukubali kwangu mimi pia ninapata thawabu kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Na pia kukataa kwangu itakuwa pia ni dhambi, kwa sababu wewe utakapoenda kuzini nje ya ndoa yako, dhambi si zako tena, zitakuwa ni za kwangu mimi, sababu ulinishirikisha na mimi nikakataa. Kwa hiyo mimi nimekubaliana na hilo, naruhusiwa kuoa, hamna shida mume wangu.
Unajua mke wangu kitu kimoja, yani hivyo nilikuwa nakuja kuambia hili swala kiukweli kabisa katika nafsi yangu, wanasema hapa moja ya mawili, aidha kumwagiwa maji ya moto ama kuja kukandamizwa. Na nikiangalia mke wangu mwili wako uliokuwa nao hivi, kunikandamiza mimi nitakuwa katika hali gani? Kiukweli kabisa nilikuwa nalifikiria hili jambo, sikutegemea maajabu kama hayo. Kiukweli mke wangu, Mwenyezi Mungu akuzidishie imani na akuzidishie zaidi ya hapo, na nakuahidi mke wangu kwa swala hili ninaloliendea, maadamu umeridhia katika nafsi yako moja kwa moja, basi nakuahidi sitakudharau wala kukufanya chochote kibaya, bali nitazidi kukupenda na kuheshimu mke wangu, kwa sababu wewe ndio kipenzi changu, barafu moyo wangu. Abadan sitaweza kukudharau hata siku moja, hata aje nani, wewe sitaweza kudharau. Nashukuru sana mke wangu kwa hilo.
Inshallah Mwenyezi Mungu afanye wepesi tu.
Nakuahidi mke wangu, bado nakupenda na nitazidi kukupenda, wala sitaacha kukupenda mke wangu.
Asante Mungu. Ninakuombea heri, dua njema, na nitazidi kukuombea dua katika kila jambo.
Alhamdulillah.
Shemeji, hii tabia nchi mwaka huu nitatuua. Sijui balaa gani hata. Haki ya Mungu. Okay. Shemeji, unajua kwamba kwanza maana kuna kitu kinaitwa corona samani.
Ndio najiziba.
Sasa shemeji, samani wewe. Najua bwana, kama unavyojua kabisa kuna moja ama mbili tatu huwezi jua kwa sababu unajua bwana Abdalla ule ni ndugu. Bila shaka unaelewa vizuri sana. Tena ni ndugu wa damu. Sasa lake ni la kwangu na kwangu la kwake. Akipata jambo fulani lazima aje aniambie. Na moja mbili tatu. Na ndivyo inavyokuwa. Ah, bwana nishajazoea. Naona kaka kimuemue vile. Ila kwa kweli shemeji, yani iligonjwa wewe basi. Unaona kaka kimuemue. Yaani unaona kama umebanwa pumzi. Ndio maana yake. Ah, inshallah Mwenyezi Mungu yupo atatupilia mbali.
Inshallah.
Itaishia huko huko. Unaona bwana? Sasa kuna jambo liniambia Shabala.
Joto si mchezo. Unaona bwana? Kwamba anataka kuongeza mke wa pili. Nikamwambia inshallah ni jambo la heri kwa mtoto wa Kiislamu, inaruhusiwa hata ukiwa na wanawake watatu. Naona hakunifi. Mimi ni kaka yake. Sasa swali likaja nikamuuliza, okay, Shabala unataka kuongeza mke wa pili, je, huyo mke ulionaye kubwa ameridhia uoe mke wa pili? Na kama ameridhia kwa kigezo kipi? Maana lazima alizie kutoka. Unaona bwana, labda una matatizo pengine kuinama mgongo una shida, ama kiuno kimeumia, aongeze umemruhusu aongeze mke wa pili akusaidie shida za ndani. Bwana, kazi za ndani na shida zako nyingine, labda kiuno labda kiteguka. Umeona bwana, kuna sababu zake za kumruhusu. Uongo shemeji. Kwa sasa nimekuja kupata ule ukweli. Je, kweli amekwambia anataka kuoa?
Ni kweli kwa dini yangu ya Kiislamu au kwa dini yetu ya Kiislamu, mume wangu anaruhusiwa kuoa wake mpaka wanne.
Ndio.
Kwa hiyo kuridhia kwangu mimi au kukubali kwangu mimi, naamini nimepata sunna au nimepata thawabu kwa Mwenyezi Mungu.
Inshallah.
Kwa hiyo mimi nimeridhia, wala sina wasiwasi nayo.
Safi sana. Na Mwenyezi Mungu atakuzidishia zaidi. Ya nchi jamani, mbona mwaka huu inakuwa. Unaona? Basi kama ni hivyo shemeji, haina shida. Kikubwa tu nataka nijue. So mimi kama ni mpatanishi, kugombana mimi kaka yenu ama baba yenu ama mzee wenu ama mjomba wenu, ni lazima mkimbilie kwangu, mjomba moja mbili, ndio maana basi.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Bwana shemeji, mguu kwa kwako. Shemeji, juzi kati kwa tunapita hapa mtaani nikamwona kabinti fulani kazuri mashallah. Kamejistiri vizuri kabisa yani. Shemeji, nachokuomba kutoka kwako unisaidie, wewe ndo kaniposee yule binti.
Hilo sio swala dogo shemeji. Je, labda dada ana taarifa hii?
Shemeji, hilo haina tatizo.
Sijui labda nini kikubwa shemeji umeamua kuongeza mke wa pili. Labda dada na matatizo yoyote au kuna shida yoyote ndani?
Shemeji, siku zote siri ya mtungi haijuae kata. Hiyo swala shemeji niachie mimi. Hiyo ndio mnafahamu mimi tatizo kitu gani mpaka ikasababisha hivi.
Siri ya ndoa wajua wanandoa wenyewe. Na huyo binti umemchunguza vizuri?
Shemeji hana tatizo lolote kwa jinsi nilivyomuona. Nahisi kama hana matatizo, ingawa sijamchunguza kihivyo, lakini kwa nilivyomuona Maudi Allah anafaa kwa mke.
Basi sawa shem, mimi siwezi kupinga hilo. Zaidi ya wewe mwamuzi makuu. Maana swala kuongeza mke wa pili ni suna, lakini kikubwa ni mke wa kwanza kuridhia hilo swala.
Kwa jambo lifanye kazi.
Basi hamna shida, mimi naelekea zangu msikitini kama vipi tuna
Basi tuze shemeji.
Niambie mheshimiwa.
Bwana, Mimi ustazi nimekuja nataka kujua mmefikia wapi na mheshimiwa Abdalla. Hilo tu.
Bwana, swala la Bwana Abdalla limekuwa gumu sana. Tena limekuwa gumu zaidi. Huyu jamaa aking'ang'ania kitu, maamuzi yake ya mwisho kaamua anataka kuongeza mke wa pili.
Sawa.
Na hata nilipozungumza na mkewe naye pia ameridhia kabisa. Kwa hiyo nikaona swala la kuongeza mke ni suna. Wewe tumwachie mwenyewe. Na nilichokifikiria haraka haraka tukajadiliana, yeye alitaka mimi ndo nisimamie hilo swala la kuwa mshenga wake.
Sawa. Ni vyema sana kuwa mshenga sababu si shemeji yake.
Yule shemeji yangu bwana ndo akiamua jambo fanye hivi, nataka mfanye hivyo hivyo. Kwa hiyo nikaona hili swala nilihamishie kwako. Ni swala la ushenga itabidi ulishikilie wewe.
Sawa, haina shida kwa sababu kama ni ushenga itakuwa ni mara ya pili. Kwa sababu hata mke wake mkubwa wa kwanza mimi ndo.
Na wewe fundi kwa ushenga, unajua kupiga propaganda, wewe mzalamu wa Msanga, sijui
Baba. Lazima uwe mjanja mjanja fulani. Usha golo ya ndani ya nyumbani na nini, naona bwana mshenga utafikiri dalali wewe. Sasa okay, ni vizuri sana umefanya jambo la maana kwa sababu mudamu yeye amesimamia kwenye msimamo wake wa kuoa na shida. Sisi Waislamu tunaruhusu bwana kuoa mwisho wa nne.
Mimi nimeona swala la jema, kwa hiyo
Nashukuru kufahamu kwamba hakuna problem yoyote.
basi sawa kwa hilo. Lakini ndio hivyo bwana, umekuta hapa leo niko bachelor hapa, hata meza haina hata chochote.
Usijali. Usijali baba. Yale maji ya kunywa ulionipa mwanzo mwanzo imenitosha kabisa. Usijali baba.
Unajua shida kubwa.
Muda mwingine unajua ni mwanangu. Mimi dinda wa kinoma mwanangu. Anakosa yani keleleni kijijini, keleleni kila usiku, kelele, yani mimi nachoka na maisha ya maomo mwanangu. So poa.
Unajua nini mwali? Muda mwingine wewe mwenyewe unazingua. Alafu unazingua ile. Mimi nimeshakupa madili kibao mwana. Tupige mchongo huu hapa huu. Tupate mtonyo, tupige mchongo ule, tupige mchongo ule, wewe unaruka kule, unaruka kule. Lazima dingi azingue kwa sababu wewe mwenyewe una danda danda tu afu upeleke kitu.
Umeona mikanda mwanangu.
Mimi sikukandi.
Nguo mwenyewe unaletea mabaharia wakavu mwanangu, hamna hata kitu. Unapigaje hela?
Haina maana. Kuna mchongo fulani nimeongea na mshikaji. Tunaenda kupiga
Mwanangu. Kwa hiyo tunakwaya
gonga mchongo, tukirudi hapa mabovu nini?
bali kabisa. Limeisha. Limeisha. Poa.
Kama wewe si mwanangu wa damu.
Hilo lime.
Sema sasa
Wewe mwanangu unaletea mabaharia, sometimes mabaharia tele mfukoni hamna kitu. Lakini nini kinatokea? Sasa mimi napata wapi hela?
haina noma.
Mungu hajakosea kunipa mwanamke mrembo kama wewe.
Asante mama.
Unajua ni mrembo sana.
Mashallah.
Na sijaona mrembo kama wewe dunia hii. Kwa kweli tabasamu lako linanifanya nisichelewe kurudi nyumbani hata dakika moja. Laiti kama kungekuwa si kutafuta pesa, basi ningetia loki milango yote. Tuwe tunashinda ndani tunakuangalia.
Mashallah, asante.
Kwa kweli Mungu amenipendelea sana. Amenipa mwanamke mzuri, ana tabia nzuri, ana macho mazuri, ana mdomo mzuri, ana pua nzuri. Najiona kama niko peke yangu kwenye hii dunia. Alhamdulillah, Mungu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nahisi kanipendelea zaidi na ana upendo mkubwa kwangu.
Asante sana Mungu.
Cha ziada, una taarifa yote juu ya kaka?
Kakaangu amefanya nini kaka?
Kakako anataka kuongeza mke wake.
Anataka kuoa?
Nilizungumza naye pia, hata mshenga wake niliongea naye. Naye ameongea hivyo hivyo. Lakini Nilichomuuliza sababu kubwa ya msingi ya yeye kuoa ni nini?
Ni nini tatizo? Kwa sababu mbona wifi mstaarabu, anapenda ndugu, ananipenda pia na mimi.
Hilo hata mimi limenishangaza. Ndio hivyo, lakini tatizo kubwa ambalo lilikuwepo kwao, inasemekana kwamba wifi yako anamnyima unyumba kaka yako.
Mtume ampe unyumba?
Hilo ni tatizo. Laiti kama lingekuwa ni mimi ningekufa kabisa. Maana mimi
Wifi. Imekuwaje maana umenipigia simu asubuhi asubuhi umenishtua. Maana hata kazi zangu sijamaliza.
Unajua ndio kuna tatizo. Kwa sababu jana wakati tumetoka matembezi mimi na mume wangu, mara tukapishana na kakaangu. Nimewacha nyuma huko anaongea kwamba anataka kuoa. Hivi ni kweli wifi?
Ni kweli wifi yangu, Sheikh Abdallah anataka kuoa mke wa pili. Na mimi pia nimeridhia kwa moyo mmoja.
Kabisa umeridhia wifi?
Kwa moyo mkunjufu.
Haitakuletea shida
Wala wifi yangu wala usijali. Ameniambia na kwa dini yetu ya Kiislamu inaruhusu Sheikh Abdallah kuoa wanawake mpaka wanne. Kwa hiyo na mimi nimekubali kuoa kwake, na mimi kwangu ni sunna, nimefurahi na ninashukuru.
Yaani leo nimeshindwa hata kulala. Nilikuwa nakiwazia hicho kitu. Wifi yangu.
Haya, inshallah.
Haya, nikutengenezee nini tena?
Na cha kutengenezewa tena? Hapana, wala usio.
Basi nikuletee maji.
Wifi, nimekwambia nimeacha vyombo huko, hata akija mgeni itakuwa aibu. Ya mwanake huyu. Ona.
Ndiyo bwana. Nafikiri bwana Ahmad tumeshaongea sana. Tumeshamaliza. Ila kuna jambo moja nimesahau kidogo. Hivi ndoa hasa?
Swala la ndoa, maana hata mimi mwenyewe ni mtu wa katikati. Unajua anayeoa huyu ni shemeji yangu. Bwana Abdalla, mimi ni shemeji yangu.
Naam.
Kwa hiyo nikirudi nyumbani tutakaa kikao cha familia, kisha tutapanga ndoa lini.
Naomba isichelewe. Kwa maana Ramadhani ndio hiyo, kesho kutwa tu Ramadhani. Na ndoa haina mambo mengi. Mimi hapa sina watu na majirani. Kwa unanizunguka hii nyumba hapa. Tutatengeneza kahawa kidogo na vitangawizi na viandazi andazi. Basi tunamalizana pale. Shekhe yule Abdalla anapata mke wake akamtengenezea iftari.
Ni kweli kabisa. Swala la ndoa ni swala la msingi sana, lakini subira ya taheri.
Haya, subira vuta heri, lakini sichukue muda mrefu. Maana mwezi wa Ramadhani ukishafika na huyu akibaki kuwa mchumba, sisi tutapata madhambi wewe na mimi.
Hilo nalo kweli.
Mwambie bwana Abdalla hata leo
tufanye fanye mambo, tubebe mtu tuondoke naye.
Asante. Shukuru sana na kutegemea bwana.
Na mimi nakutegemea.
Na ndoa kitu cha kheri Sheikh.
Mzaa chema. Alipofanana mwanao.
Ahmad. Asante sana bwana. Haya bwana. Bwana.
Baba vipi?
Njoo kaa hapa.
Unasemaje?
Usikatae wito, kataa neno.
Jua kwamba unaitwa njoka. Sio kila wakati Mariamu ni wakati wa kufanya mambo ya kiuni. Kaa pale. Kwa umebadilika namna hiyo, unakuwa mtoto wa ajabu kabisa. Kwa nini? Kwa nini unaishi? Mwanangu, kosa langu mimi nimekupeleka madrasa, umesoma dini, unamjua Mungu. Wewe wakufanya hivyo? Unavaa mavazi kama hayo, mapaja nje, unanitega, unanitaka mimi?
Sasa kwani baba fresh?
Umevaa fresh gani namna hiyo? Sivyo hivyo unavyofanya. Ifikie mahala mimi nakuchoka. Lazima nikwambie ukweli, mimi nakuchoka wewe. Nini ulichofanya hapa? Unanitia aibu. Sina amani hapa ndani yako. Angalia ulivyo, angalia. Vijiwe vitakusaidia nini wewe? Sasa tuachane na hayo, naomba unisikilize Mariamu. Naomba unisikilize kwa makini, tusije tukakosana hapa. Umenielewa? Hapa nimeletewa barua ya posta. Kuna mtu sijui kama mmekutana wapi, sijui kama anakufahamu vipi, ameleta barua anataka kukuoa.
Yaani baba unajua unavyoniambia kama inakuja hivi afu nakataa.
Inakataa vipi? Kwa nini ikatae? Ikatae nini? Inakuja inakataa nini?
Huyu bwana katoka wapi?
Yupo hapa hapa. Bwana huyo mtanashati. Ana pesa zake. Kasoma dini. Mimi naamini kabisa Mariamu atakubadilisha wewe. Utabadilika, utakuwa mwanamke ambaye anaendana na maadili ya Mungu. Achana na vijiwe mwanangu. Wewe nisikilize mimi kwa sababu mimi nimeshatangulia kuliona jua kabla yako. Mimi naamini kabisa atakufaa wewe. Wewe mtoto wa kike mwanangu.
Ah, baba umefua bwana. Wewe mimi unaniozeshaje wakati mimi si mind hizo pigo?
Hebu tulia kwanza. Tulia kwanza.
Mimi si mind hizo pigo.
Hebu tulia kwanza. Tulia kwanza.
Baba mimi bwana mama mimi naolewa basi. Yaani mimi tusipendi rohoni na
Hakuna, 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 hakuna. Tunda likishawiva lazima liliwe. We ni tunda, lazima uliwe.
kubali basi tu. Yaani nakubali kwa sababu wewe hapa nyumbani unaishi bila bi mkubwa. Yaani bi mkubwa angekuwepo mimi nisingetaka kwa. Ila fresh.
Eh?
Fresh.
Umekubali? Mambo si hayo Mariamu. Utabadilika. Kidogo unabadilika.
Sawa bana. Ah. Fresh.
Haya, asante, nimekubali. Pamoja umejibu fresh, nimekubali.
Bwana Sheme, ile kazi yako mimi nimeifanya na nimeifanya vema kabisa.
Naam. Ndio.
Na yule mzee bwana alichosema tu, je, ndoa lini? Kwa hiyo mimi nikashindwa kumjibu, nikafikiria, nikasema kwanza tuje kukaa kisha tupange siku ya ndoa ndo nimpelekee hizi taarifa.
Shemeji, hiyo ni taarifa njema sana. Hapa at least leo Alhamisi. Fanye Jumapili.
Sio mbaya kwa sababu tutakuwa tumekwenda na muda. Usicheleweshe sana hili swala. Unajua swala la heri katika masuala ambayo Mwenyezi Mungu amesema muyafanye kwa haraka iwezekanavyo ni masuala makuu matatu. Cha kwanza, mtu anapotaka kusilimu hupaswi kumchelewesha, haraka iwezekanavyo atakao msilimishe, maana akigaili ule mzigo wa dhambi unaubeba wewe. La pili, mtu anapotaka kuoa au kuolewa akikubaliana na hilo, ukizidi kulichelewesha, yule mtu anapofanya zinaa, ujue dhambi zinarudi. Na swala la tatu ni swala la mtu akifa. Mtu akifa hupaswi kumwacha hata masaa mawili. Hapo sasa sijajua kwa tunamwaisha, labda anaweza. Kwa hiyo kwa Jumapili na leo ni kuna siku tatu nne, sio mbaya sana. Mimi nitapeleka taarifa, nitawaelekeza, basi tulimalize hili swala ili liendelee na mambo mengine.
Basi sawa shemeji, hilo jambo zuri, na mimi sasa hivi kuanzia sasa nitaanza kufanya mipango yangu ya kumwandalia mandhari ya sehemu ya kukaa nini, alafu mengine baadaye yatakwenda vizuri na mimi shemeji.
Na mimi kupongeza kwa kuongeza mke wa pili, maana mimi nina mmoja dada yako pale, ndio hivyo tunaenda.
Wewe shemeji baki huko huko. Mimi acha niongeze.
Maana na mimi inabidi sasa nifanye utaratibu sasa wa kuongeza sasa.
Wewe shemeji baki hapo hapo kwenye mmoja.
Sasa wewe unataka usogee mbele, mimi nibaki hapo kwenye mmoja.
Acha sisi tusonge mbele kwanza. Wewe shemeji ushalizika bwana, dadangu kutosheleza.
Oya mdosi. Maria. Wewe mtoto Shomari.
Wewe nini mwanangu, bibi kelele mwanangu? Mbona utapiga hizo mzee baba?
Nitolee simu yangu hapa kinoma. Da, kichwa chote kinawaka. Ulikuwa unapiga shoni.
Karibu.
Msingii mwanangu, sikia yule dingi nyumbani anazingua. Yaani anazingua, anazingua mpaka yani si kitu gani. Eti anataka mimi niolewe mwanangu. Mimi nipo kama kolo. Mbona cheka cheka nini? Mimi nakuchana. Dingi anataka niolewe. Kuja kunitafuta.
Wewe mwanangu si wa kike, si uolewe tu mwanangu au?
Mimi nakuja kuolewa mwanangu, utakuja kutafutana.
Alafu dingi yako akutafutia maisha unajua. Umenielewa? Wewe kama vipi olewa, afu wewe mzuri.
Leo mwanangu ni watu watakokota vijola kule mwanangu, eti kisa tu mimi naolewa. Sio poa.
Ila fresh unajua? Kuolewa ni kawaida tu mzee baba. Unaelewa? Wewe tii sheria na amri ya baba yako. Afu mambo mengine yote yanaenda.
Unalipitisha naye mwanangu kabisa. Nguo hizo piga ni yule baba yule mwanangu.
Wewe unajua wewe mzuri.
Mimi naolewa. Nakwambia kabisa mimi naolewa na wewe oa.
Nini?
Hamna tatizo.
Mume wangu, tunafichana siku hizi.
Labda nikwambie kitu. Ni kuhusu huyu wifi yako,
Wifi yangu, nina mawifi wawili kumbuka. Wifi yupi huyo?
mke mdogo wa Abdara.
Bi Mariam.
Huwezi amini mke wangu, nimemshuhudia kwa macho yangu mawili akiwa anaingia baa amelewa. Sikuamini kabisa macho yangu kwa kweli.
Siwezi kukubaliana na wewe. Mariamu anavyojiheshimu, anavyojistiri. Hapana, utakuwa umekosea. Utakuwa umemfananisha.
Katika maisha yangu sijawahi kudanganya, na nikikumbuka nimedanganya mara moja tu nikiwa mdogo. Ni yeye kabisa Mariam. Mimi sijawahi kuwa na ugomvi naye, sijawahi kumchukia, hajawahi kunikosea. Ni mwanamke mzuri sana. Hata mimi nilipomuona nilishtuka. Kwa hali aliyokuwa naye Mariam jana, laiti kama ndiyo ningekuona wewe, ningekufa hapo hapo.
Mariam katuvua nguo. Katuvua nguo Mariam. Tena mwezi mtukufu.
Sasa basi na wewe sio unatoka hapa mguu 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 kwa Abdalla unaenda kumfikishia haya mambo. Haya mambo sio madogo. Yaani haya mambo sio madogo mke wangu. Huwezi kujua ukimfikishia hili atalipokeaje. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya kwanza ufanye uchunguzi na wewe. Hebu mchunguze chunguze kidogo, umchunguze chunguze, ukipata jibu la kutosha tujue tunafanyaje. Masuala ya ndoa ni magumu sana. Kwa mfano mimi mtu akija kuniambia mke wangu sijui kamkuta wapi, akifika tu namtia mapanga hapo hapo.
Kweli akili yangu. Yaani umenichanganya.
Basi kikubwa mimi nikuage, naomba kaniletee viatu vyangu nitoke, ila usikose kwenda nyumbani kwake.
Tena mume wangu.
Jaribu kulifanyia mazoezi hili, sio swala dogo. Sawa.
Sawa, ngoja nikuletee viatu mume wangu.
Hodi.
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Vipi yani?
Mkija hali yangu itakusaidia nini? Wewe sema kitakuleta.
Nilikuwa napita nikielekea hapo sokoni. Nikasema si mbaya nipitie hapa nimuulize mume wetu, sio nimemkuta.
Mume wetu bwanako. So kwa nini mimi nikashia bwana na wewe? Labda kwa mfano nikuulize. Mimi nashia bwana dunga embe kama wewe. Halafu mimi nahisi wewe kama hujui sheria za ndoa eh? Mimi mbona sikufatifati kwako? Eh? Mbona sikufatifati huko huko? Yaani sikusumbui dada, una enjoy na ndoa yako. Kwa nini mimi mtoto wa mwenzio unaweka roho juu?
Bwana gani mimi? Haya, mchukue niko naye mgongoni, mchukue.
Bi Mariam,
Bi Mariam huyo kuio. Nenda huko mtolee wandawazimu wako. Kama umeleta uchawi wako baba hapa. Huo uchawi wako ulioleta hapa bibi umegoma. Huko.
ina maana mimi nimekosea kuja kumfuata mume wangu au kumuulizia mume wetu kweli?
Halafu mimi naona wewe kama sheria za ndoa usijui eh? Labda, si ndio? Hivi mimi naweza nikashia bwana na wewe? Mtu unapua kaka tu ya tembo. Miguu imekaa beberu, sikuelewi kama mpima mashamba si mpima mashamba, umekaa jini si jini, gumio si gumio, shetani si shetani, naweza nikashia bwana na wewe? Jifunze kumpa bwanako vitu adimu, sio asubuhi asubuhi nyumba za watu bibi eh.
Bi Mariam, samahani. Ina maana mimi kuja kumuulizia mume wetu imekuwa ugomvi?
Yaani sasa kwa taarifa yako kama ulikuwa hujui, mimi ndo Msumari. Mariamu Msumari, yaani uliza mji mzima watakupa details zangu. Upo nyonyo? Upo? Mariam nini?
Inatosha.
Inatosha kitu gani bibi wewe? Mimi ndio Msumari kumle bwana bibi wewe, ndio maana nikaola mke wa pili. Ha! Halo, hebu kinyago cha mpapule nyo. Na miguu yake kama mpima mashamba nimekaa tetema si tetema ka tembo. Nyo, kope kafagi. Pisha huko. Mchawi, wewe umelogwa wewe. Nyo, asubuhi asubuhi na siachiki. Ha! Pole. Puzi puzi. Puzi mwenzie akamuulizie huko yule na yule bwana yule. Bwana amekaa kama futuru.
Kulikoni?
Wifi, mimi nimechoka. Wifi, mimi nimechoka. Acha tu niende nyumbani kwetu. Japokuwa kudai talaka ni dhambi, lakini acha tu mimi niende nyumbani.
Wifi, mswalie Mtume wifi yangu, mswalie Mtume. Mswalie Mtume wifi yangu, nyamaza. Nyamaza. Hebu shusha pumzi, alafu uniambie tatizo ni nini?
Wifi, ina maana mimi kwenda kumuulizia mume wangu ni dhambi? Kwani mimi nimeenda kumuulizia Abdalla? Nimekosea?
Wifi yangu, nyamaza, mswalie Mtume, mswalie Mtume.
Sawa.
Wewe ni mtoto wa Kiislamu.
Sawa bibi, sawa. Lakini mimi mtoto mdogo kama yule hawezi kunitukana. Ananidhalilisha mimi mbele za watu kwa sababu ya kumuulizia mume wangu. Sawa, mimi naenda nyumbani, naenda kumsubiria Abdalla. Akirudi mimi nataka talaka yangu nirudi nyumbani kwetu. Nimechoka wifi. Inatosha.
Dada bwana, mimi nimekuita hapa na kikubwa nilichokuitia, nimesikia ugomvi wenu na mke mwenzio, lakini nimefikiria nikaona hata shemeji yangu, nimeona nikuite wewe kwanza, kwa sababu wewe ndio mkubwa pale ndani. Uniambie tatizo haswa nini? Tatizo haswa nini mpaka inafikia wakati mnarumbana wewe na mdogo wako?
Sijawahi kujibishana naye wala kugombana naye, na siwazi wala sifikiri.
Lakini kingine, hebu niambie, ni kwa nini uliamua kumruhusu shemeji awe mke mwingine? Maana unaonekana huna amani kabisa ndani ya moyo wako. Pia hata nuru ya sura yako kwa sasa imebadilika kabisa. Tatizo kikubwa ni nini?
Nitakwambia kwa sababu wewe ni mwanaume mwenzie, ila nina tatizo ambalo linanisumbua. Mara nyingi mume wangu anapenda sana kupata haki yake, na ni haki yake pia, lakini huwa anapata maumivu makali sana, ila huwa anajitahidi tu ili mradi nisimkwaze. Na ndio maana hata aliponiambia kuwa anataka kuoa mke wa pili, sikubishana naye. Niliamua kukubali ili mradi tu niepukane na yeye.
Hili swala limeanza wakati mko ndani ya ndoa au lilikuwepo muda mwingi?
Linalo muda mrefu sana. Sema nilikuwa nashindwa kumwambia.
Tatizo kikubwa, watu wengi mara nyingi inawatokea hali kama hiyo.
Na mara nyingi inakuwaga ni majini mahaba, na yanapelekea inafikia wakati kuharibu mwelekeo wa ndoa zao, na wengine inafikia wakati kuachika kabisa, na wengine inafikia wakati kama ilivyofikia kwako wewe kumsababisha mmeo kuoa mke mwingine. Labda nikushauri jambo cha msingi ni kutafuta mashehe wanaweza kukusomea dua ili kuweza kuwatoa hawa watu, hawa wadudu. Na pia kaa chini na mumeo, mshirikishe hili kwa undani zaidi ili aweze kuelewa, aweze kusaidia kwenye hili. Hakukuwa na sababu ya yeye kuongeza mke mwingine zaidi ya kutatua tatizo lililonalo kwa. Kama atashindwa au utashindwa au atashindwa kukusikiliza, embu mshirikishe mdogo wake. Huwaga namsikiliza sana, labda atakusaidia mawazo. Nami pia nitakaa naye chini kuzungumza juu ya hili. Mimi ni hayo tu ambayo nimekutia, na cha mwisho muombe Mungu akuepushie hii dhambi.
Yaani mzee wangu nimeshindwa kuelewa nini nifanye juu ya wale wanawake niliokuwa nao. Maana tokea niongeze mke wa pili, najiona kama nimejiongezea mzigo mzito katika changu. Sijui nifanye kitu gani. Nimeona nije kwako mzee wangu, wewe ni mzee wa busara, mwenye hekima zake, utanipa faida katika hili. Maana mimi nishachoka akili yangu kusema ukweli. Sijui nifanye nini. Yaani ukienda kufujo, ukienda kufujo, sielewi hasa nifanye kitu gani. Yaani nafsi yangu inavyonituma, bora wote nifute, kila mmoja nimpeleke kwao, alafu nikae peke yangu katika nyumba.
Bwana Abdallah, punguza jaziba. Naomba shuka kabisa, punguza jaziba. Wewe umekuja kwangu, punguza jaziba.
Ndio.
Mimi nitachokifanya kitu kimoja. Suluhu ya jambo hili wewe ni kubadilika. Wewe ni kubadilika, na kama hukubadilika mtoto wewe utatafuta baba mwingine, sio mimi. Mimi nitakuwa sio baba. La nafumaka wewe. Mwandazimu sana wewe.
Naomba unisamehe bwana, sitarudia tena babangu. Nisamehe mwanao, sitarudia tena na wala sitakutia aibu tena.
Sio mimi. Mume lazima mumeo. Kaa pale. Kaa. Ya! Wewe mtoto wa aina gani wewe? Bora takataka za dampo kuliko wewe. Shua ni wewe. Umesoma, una dini, lakini umekuwa maradhi makubwa sana, maradhi haya. Bwana Abdallah, naomba unisamehe mimi.
Naam mzee wangu.
Matatizo aliyofanya huyu na makosa anayefanya huyu, jihesabu kama nimeyafanya mimi, kwa maana malezi niliyompa huyu ya kudekeza dekeza. Sio mtoto wa mwisho na mimi nimempata uzeeni. Shekhe, inawezekana ujio wako wewe ndio umeleta nusura kwa huyu bibi. Mfundishe mkeo, anaweza akabadilika. Wewe ni mchunga wa huyo, wewe ni mchunga wa huyo. Hakuna mtu yeyote anaweza kumrekebisha Mariam, ni wewe shekhe. Tafadhali nakuomba msalie mtume shekhe, msalie mtume. Naomba uwe na mke wako, rudisha moyo wako nyuma. Pamoja ulitaka kufika mbali sana kutoa talaka. Shekhe, kwa hilo naomba usitishe.
Sawa mzee wangu, mimi nimekuelewa na nimemsamehe Bi Mariam fi dunia wal akhirah.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Shekhe, nashukuru, asante sana.
Ila ningeomba kitu kimoja. Bi Mariam kamkosea sana mwenzie, kamtolea maneno machafu sana
Allahu Akbar.
kiasi ambacho nyumbani amani hakuna. Sababu kubwa ni yeye. Sasa basi mimi nilikuwa naomba kitu kimoja. Mariam, nenda kamuombe msamaha mwenzio.
Sawa mume wangu.
Mimi kwa shafikia hatua mbaya sana kwa vituko anavyovifanya Mariam kila kukicha. Yaani kila kukicha nazoa mambo mapya. Sasa kwa vituko vyake ninavyoviona na ninavyovisikia, kiukweli mimi nilifika hatua kutoka kumwacha. Lakini kwa hekima zako mzee wangu ulizozitumia, busara zako ulizozitumia ya kuweza kutuweka sehemu moja kama hivi na kutuita, hii imesababisha mimi kumsamehe. Kiukweli mimi mzee wangu maji alikuwa shakwa ya shingo. Nilikuwa sielewi njia ya kufanya isipokuwa ni moja tu, talaka.
Hapana.
Lakini maadamu umeweka hivi sawa, na maadamu mwenyewe kaamua kukiri, Mariam akalimalize ile swala kwa kumuomba radhi mwenzie.
Sadakta bwana, nimekusikia.
Ni hili tu mzee wangu.
Nashukuru sana. Mariam, Mariam, usiitikise dunia kwa mkono wako. Maana ukinikera mimi unaitikisa hii dunia na Mungu atakuwa mbali na wewe. Acha mambo yako, fuata ndoa. Sawa? Sawa. Asante sana Bwana Abdalla. Salamu alaykum. Inshallah.
Nashukuru sana.
Amina, amina, amina. Amina. Allah, Allah, Allah. Allah, Allah. Mama, kwanza nakuomba radhi mamangu kwa yote yaliyotokea. Kwa maana mamangu, mimi nimekuambia maneno ya karaha, maneno mabaya, maneno yasiyofaa kabisa kuambiwa Muislamu. Mimi ni Muislamu, lazima niseme ukweli. Na ukweli ndivyo tuliofaradhisha sisi tuseme. Kwa hiyo naomba unisamehe mamangu. Hilo la kwanza. Lakini jingine la pili, mimi nimemrudisha huyu Maria kwa mume wake. Tumekaa nyumbani na baba huyu, tumeongea, tumepata mwafaka pale, lakini suluhu ilikuwa bado. Suluhu ndo hapa, wewe na mume wenu na Bi Mariam ndo tunapata suluhu sasa. Ujio wangu ni kuweka suluhu. Mama, nyinyi ni familia moja, familia ya Bwana Abdallah ni familia moja, familia ya Bwana Abdallah. Naomba mshirikiane, yaliyopita si ndwele, sasa tugange ajayo. Jifanyeni kama mmevaa shati la zamani, mmelitupa, mmevaa jipya. Anzeni ukurasa mpya. Mama, ujio wangu au Bwana Abdallah, ujio wangu ndio huo.
Sawa mzee wangu. Kiukweli mimi nimekusikia vizuri sana na binafsi kiukweli nimekuelewa vizuri sana. Kwanza nikushukuru na pia nitumie fursa hii kukuambia mzee wangu kwa kupongeza, kwa sababu kiukweli ni wazee wachache sana wenye kuzisimamia ndoa za watoto wao mpaka kufikia hatua kama hii. Wengi wao wanazipuuza. Kama da mtu kashaolewa basi kaa huko kivyako, itakaotokea ni ya kwako. Huyu kashaoa basi kaa huko kivyako, itakaotokea ni ya kwako. Sisi hatuhusiani tena. Wazazi wengi wapo hivyo, lakini wachache sana wenye mwamko wa kuzisimamia ndoa za watoto wao kama ulivyokuwa wewe mzee wangu. Kwa hiyo kwanza nikupongeze sana mzee wangu kwa kuweza kuchukua muda wako mwingi, kwa kuchukua nafasi yako nyingi ya kuacha mambo yako mengi kwa kuweza kulisimamia hili swala.
Nashukuru sana.
Lakini la pili niseme kwamba kwa wake zangu kwamba wayasahau yale yote yaliyopita, niwaombe, kwa sababu maisha huwa ni safari ndefu sana, na usitegemee kwamba kila unayekutana naye utaenda naye sawa kabisa katika kitabia.
Naam.
Kuna tunapishana katika tabia.
Sadaka.
Sasa na mtu unapopishana katika tabia, unapoona mwenzako haendi vile unavyotaka wewe, basi usimkaripie, usimtolee maneno machafu, bali natakiwa umfuate na umwambie kwa maneno yenye hekima. Naamini mtu ataweza kuelewa.
Naam.
Lakini jingine kwamba tusiwacheke wenzetu waliokuwa katika mazingira tofauti na sisi. Kwa maana unamuona mwenzako mathalan ni mlevi, mwingine sijui mwizi, mwingine mvuta bangi, mwingine kadha kadha kadha. Haifai, kwa sababu kiukweli dunia nzima tunaoishi watu wapo aina nne. Kuna mmoja kuanzia mwanzo wake mpaka mwisho wake mbaya, kwa maana kuanzia kuzaliwa kwake mpaka na kufa kwake mtu mbaya. Lakini kuna wengine kuanzia kuzaliwa kwao mpaka kufa kwao ni wazuri kabisa, mashallah. Wengine mwanzo wake mbaya, mwisho wake mzuri. Hawa ni wengi katika mtu anaanza vibaya lakini mwisho anamalizia vizuri, na sisi ndo tunavyoomba. Sasa ukiona mwenzako yupo katika mazingira fulani, haifai kumcheka wala haifai kumkebehi wala kumdharau. Inatakiwa ukae naye umuombee dua, Mwenyezi Mungu amnyooshe. Ukija nawe unaenda kuswali, basi muombe naye dua aswali. Ukiwa unafunga, basi muombe dua naye anafunga. Ukiwa unajistiri, basi muombe dua naye apate kujistiri. Kwa hiyo kwa hili niomba tusiwacheke wenzetu waliokuwa katika nje ya jamii bora ya kimaadili ya Kiislamu. Lakini jingine la mwisho ningewaomba wake zangu, msafishiane nia, kwa maana muridhiane, musameheane, kwa sababu hayo ndio maisha.
Naam.
Kul bin adama khataa, kila mwanadamu ni mfanya makosa.
Naam.
Wa khairu khata'ina at-tawwabuna, lakini mbora afanyaji makosa ni yule ambaye ni mwenye kuomba msamaha.
Naam.
Kwa hiyo cha msingi ningewaomba musameheane, muridhiane, ili tufungue ukurasa mpya wa maisha, na aliyopita wote tunaombeni tuyasahau.
Mimi niseme tu mume wangu, mimi sina kinyongo chochote na mke mwenzangu, na ninampenda sana mdogo wangu Bi Mariam.
Sijui Mariam, nawe unasemaje katika hili?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunibadilisha. Namshukuru pia baba yangu kwa kuweza kupigana na mimi kipindi chote hicho. Nakushukuru pia mume wangu kwa kuweza kunipa nafasi na kunifanya niwe mwanamke ambaye najielewa mpaka sasa. Na naomba mke mwenzangu unisamehe. Siwezi kurudia tena makosa yangu. Nayajutia sana makosa yangu sana, kwa sababu nilikuwa nafanya vitu ambavyo havimpendezi Mwenyezi Mungu. Najutia sana makosa yangu niliyopitia nyuma. Mume wangu, baba, natoa ahadi sitarudia tena.
Asante.
Sitarudia tena, hata Mwenyezi Mungu pia naomba anisamehe kwa dhati.
Inshallah, inshallah. Alhamdulillah.
Najiona nimekuwa mwanamke sasa. Mbona hujasema bismillah?
Nimesema mke wangu. Mashallah. Mke wangu kwa kweli unajua kupika. Alhamdulillah, chakula kitamu sana. Hongera sana mke wangu.
Asante mume wangu. Kwa najua kama unapenda chakula kizuri. Na ndio maana najitahidi sana kukupikia chakula unachokipenda.
Mashallah. Yaani mke wangu muda mchache basi ushajua mpaka chakula unachokitaka.
Ni wajibu wangu eti.
Mashallah. Mwenyezi Mungu akuzidishie.